Uzazi, baadhi ya kina mama mashinani wamekumbana na matatizo si haba, wakilazimika kupiga teke uzazi kwa mpango. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Wanji Sostin ni kwamba Milka Kemei, ambaye si jina lake halisi, kutoka eneo bunge la Mlima Elgon, upangaji uzazi umekuwa ukimwathiri pakubwa, kutokwa na damu kila wiki na kizunguzungu.
Kaunti ya Bungoma ni mojawapo ya kaunti nchini ambayo ina asilimia kubwa ya upangaji uzazi. Milka Kemei, ambaye si jina lake halisi, mkazi wa Mlima Elgon, ni mmoja wa waathiriwa wa upangaji uzazi. Anasema kuwa amejaribu mara mbili pasipo na ufanisi, matokeo yake yakiwa kizunguzungu na kutokwa na damu kila wiki.
Nilikuwa na bleed kila wiki, kila wiki na bleed. Naweza bleed kwa hii wiki isimame siku 2, yaani nikitumia chaguo langu tuseme pills, nitumie hiyo kama tembe moja itasimamisha siku 2. Baada ya siku 2 itaanza tena na inaenda kwa uzito, inaenda tu kama maji haisimami. Alafu lingine unahisi njaa kila saa, kisungusungu, unakula baada ya masaa 2 unahisi sasa hujakula, njaa inakukula tena. Vile niliambia napitia haya, aliweza kunishauri akaniambia kama uwezani nayo kitu chenye iko utavumilia tu, tuzae tu.
Kwa sasa Kemei ana ujauzito wa miezi 8 akiwa na mtoto wa mwaka mmoja ambaye anafaa kunyonyeshwa, lakini hali si hali tena.
Kimapato naweza faulu kuendelesha kulisha hawa watoto. Huyu anyonyi, lakini kimalisho analisha sawa, ndio maana afya yake iko namna jinsi alivyo.
Andiema, ambaye pia si jina lake halisi, mama wa watoto 9, alilazimika kupanga uzazi pasipo na ufahamu wa bwanake ili kujali afya yake.
Naye najua nchi yetu hii watu wazee wangali wanashughulika na mambo ya pombe. Sasa ni mimi mwenyewe ndio nang'ang'ana. Hajawahi. Hakuna kenye atanifanyia kwa sababu hakuna chochote anaweza kunisaidia saa zingine.
Kina mama wengi kaunti ya Bungoma wamekumbatia upangaji uzazi japo kuwa na changamoto si haba.
Hata saa hizi ninaendelea na hiyo kupanga uzazi na ninaendelea na dawa ya miezi 3 na kuchukua yenye inanichukua mara inikimbize mara inilete kwa laini.
Nilipanga uzazi ya miaka 3 na vile nilipanga hiyo uzazi nimeona imenisaidia kwa sababu naendelea kujipanga, kwa sababu nimeona uchumi imeenda juu zaidi.
Maadhimisho ya wiki hii muhimu yalifanyika katika hospitali ya Kapusiro eneo bunge la Mlima Elgon, daktari msimamizi kaunti ya Bungoma David Wanikina akiwahimiza wakazi kupanga uzazi.
Lazima ikuwe ni mimba ambayo tumeipangia, mimba ambayo inahitajika na mimba ambayo sisi wenyewe tunaona kama ni wakati wa kufaa ambayo wa kupata hiyo mimba.
Wanji Sostin, TV47, kaunti ya Bungoma.
Asante sana mwanahabari wetu Wanji Sostin kutoka katika kaunti ya Bungoma. Taarifa yake Wanji Sostin kwa sasa inatupeleka katika pumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usiende mbali.